Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tafiti zilizofanywa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania zinaonyesha kuwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yamepungua kutoka asilimia 7 hadi kufikia asilimia 5 kwa mwaka 2012.
Kutokana na juhudi na uelewa wa wananchi, kuna kazi kubwa inafanyika kupunguza uambukizi wa hili tatizo.
Lakini malalamiko ya baadhi ya wagonjwa ni upatikanaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV.
Dawa zilikuwa hazitoshi. Ukienda kupanga foleni unafika saa 2 mpaka saa 9 kwa unapata nusu dozi. Imeniathiri kiafya, homa kila siku, kwa hiyo afya yangu sio nzuri.
Dr. Juma Songoro ni meneja mradi wa shirika la EGPAF. Anaona tatizo si uwepo wa dawa ila ni namna bora ya utoaji wa dawa.
Taratibu ambao serikali umeweka, dawa za ARV zipo za kutosha.
Ni ipi namna bora sasa inaweza ikatumika upatikanaji wa dawa hizi zisije ikawa kikwazo tena?
Kama vituo vyote vya afya vingeweza kuwa na uwezo wa kutoa hizi huduma, basi sisi kama ni wadau pia tungeweza kusaidia hili swala kuhakikisha kwamba vituo vyote ambavyo vinatoa huduma ya afya na vingeweza pia kutoa huduma ya ARV kwa wananchi.
Lakini yapo madhara gani yanayoweza kutokea kwa mgonjwa anapokosa kutumia dawa? Dr. Isaac Maro ni daktari wa binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Tokyo nchini Japani.
Uwezekano wa kirusi kile kupigwa kwa ufanisi kama ambavyo kingepigwa kama angepata dawa zote unapungua.
Tume ya Kudhibiti Ukimwi ilikuja na mkakati unaozingatia 03, yaani maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yashuke hadi 0, unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi upingwe hadi 0, na maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto yapunguzwe hadi 0. Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.